Shosti, tusemezane.
Kitu ambacho tunatakiwa tuache kuuliza maswali ni kwamba unaolewa lini, unaoa lini. Tubadilisheni maswali na kuuliza watu kwamba kitu gani umekipitia kinachokufanya uogope kuolewa au kuoa. Watu wengi wamepitia maumivu makubwa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hawatamani tena kuingia kwenye ndoa kwa sababu experience walioipitia kwenye relationship waliohold kwa miaka 10, miaka 5, miaka 3 ni kubwa kuliko wanaona kabisa why should I dare going there akati labda nimeshaumizwa, akati nimesha experience hichi nilicho experience. Kwa hiyo maswali ya kuulizana kwamba unaolewa lini, unaoa lini, tuyabadilishe na kuuliza vijana kwamba nini umekipitia kikubwa to the extent ambayo kinakufanya usioe au kuolewa this time around. Kupitia hilo swali utajifunza kwamba people pass through a lot ambayo imewanyima motivation ya kuingia kwenye hiyo commitment. Kwa sababu watu wengi, oh, unaolewa lini? Oh, mbona muda unaenda? Oh, umri unaenda. Unaweza ukakuta huyo unayemwambia umri unaenda, katika umri alivyokuwa 30s au 25 kwenda 30s huku, ameingia kwenye relationship ya 5 good years, akarealize mwanaume anayetoka naye ni mume wa mtu, akati alikuwa anaaminishwa kwamba ataolewa. Au ameingia kwenye relationship na mdada kwenye hiyo miaka 5, akarealize yule mwanamke akaolewa na mtu mwingine, akarealize mimba yule mwanamke aliyobeba sio ya kwake. Kwa hiyo maumivu aliyobeba ni makubwa ambayo hayamotivates kuoa tena au kuolewa tena. Kwa hiyo tuache maswali ya kwamba mbona huoi, mbona huolewi. Tuulize maswali, kuna nini kinachokufanya uogope kuingia kwenye commitment? Alafu kitu kingine pia, watu ambao mmeoa au kuolewa, you are not even honest with these people. Muda mwingi mna push watu. Mnawaambia watu kwamba marriage is very fun, marriage is so powerful, marriage is 1 2 3 4 5. Lakini kuna vitu ambavyo you won't tell them. Hamwambii ukweli, hamwambii vijana ukweli. To the extent ambayo mtu akishaingia kwenye ndoa mnasema, ah, hayo mbona ni kawaida tunayapitia, lakini before that you don't even tell them the truth. Kwa mtu mwingine anaingia na excitement pia ya ndoa, then anakuja kurealize ana majutio kwa sababu community imemwaminisha ni kitu kizuri. Alafu akianza kupitia kwamba anapigwa, stories zinabadilika. Zinakuwa hata mimi mwenyewe ujue ninapigwa na baba yako, au hata mimi mwenyewe unaona huyu shemeji yako ananipiga, lakini before that you don't even dare to tell, you are pushing them to do it, alafu mwisho wa siku amwambie ukweli. So tubadilishe maswali. Namba 1, tubadilishe maswali ya kuuliza kwamba wanaolewa lini au kuoa lini. Tubadilishe maswali, ulizeni what did they pass kinachowafanya wanashindwa kuoa au kuolewa. Namba 1. Namba 2, tell them the truth about the marriage before hujawapush kwenda huko. Yeah, I'm being honest kwa sababu most of majority of vijana tunaongea kwenye maongezi yetu ambao hawajaoa au kuolewa wana maumivu makubwa sana ambayo hayawashawishi kuingia kwenye hiyo commitment. Lakini watu wazima ambao mmeingia kwenye ndoa hamwapi nafasi ya vijana. So what's happening ni kwamba mnawaforce kuingia kwenye hayo majukumu without even ask them. Mnawalaumu, mnaona wamekata tamaa, wamefanyaje, but let's normalize asking people that.
Shosti, tusemezane.